Hey, hey. Kweli nyinyi Wakristo kuna shida, kuna shida kweli. Huo ndo sasa maprofeti wenyu ambao ana process vitu, anaona maujiza ya watu, anaona na kina nani watakufa, wanaona nani na kina watakolab. Hey, nyinyi Wakristo kuna shida bana. Haya, sasa hiyo wamewambia kuna mama au mwanamke ambayo atakuja kukufa kwa TikTok na anajulikana sana, atakufa, ako na ugonjwa sijui nini, atafaint akikuwa live. Oh, okay, ameletewa hiyo na watu wake ambao anabudu, ameletewa hiyo na watu wake anabudu, anasema anatoa muujiza, anaona nani atakuja kukufa, nani atakuja kufa. Sawa, umejua ni mwanamke, unajua ako famous. Mi nauliza, kwa nini usemi jina yake? Kwa nini usemi jina yake? Kama unasema ukweli, kwa nini usemi jina yake? Kwa nini unaogopa kusema jina? Na umemjua sura, na unamjua ako level ya juu, na unajua yeye ni mama. Kwa nini usemi jina kama unasema ukweli? Nani atakupiga na utamsaidia? Na kama atakuja kukufa, si umwambie kwa njia anaweza zisaidia asikufe. Kama wewe umejua kifo yake, si umsaidie pia asikufe. Kama uko na uwezo ya kuona kifo yake, kwa nini useme jina yake? Kama uko na uwezo wa kuona kifo yake, kwa nini usaidie basi? Si uko na uwezo wa kuona kifo yake, mbona usaidie asikufe? Kama wewe uko na uwezo atakuja kukufa live, wewe kwa nini usaidie? Kama unasema ukweli, hiyo nguvu uko nayo kuona nayo kifo yake, hauna nguvu ya kumsave? Hauna nguvu ya kusema jina yake? Hauna nguvu ya kumweleza? Kama uko na nguvu ya kumuona kifo yake. Hey, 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 hey. Ukweli dunia ina mambo, na mambo ndio hawa, ndio hii pesa inatafutwa na njia nyingi, content inatafutwa na njia nyingi, ndio hao wengine. Anajua mama atakuja kucollapse life, atakufa, mtu ako famous, ako na ugonjwa sio ya moyo, ako na ugonjwa sio gani, ya heart attacks whatever, lakini hawezi msaidia asikufe, lakini hawezi sema jina yake watu ajue, lakini hawezi hata mwambia huyo ajue. So unasaidia nini? So unasaidia nini? Hata ukiangalia watume wote wametumwa na Mwenyezi Mungu, walikuwa wanaletewa wahai, walikuwa wanasaidia watu wake. Noa walijenga boti hii kusaidia watu wake asifanye nini. Musa alisaidia watu wake hivyo hivyo. Kila mtu alisaidia. Wewe kwa nini huwezi msaidia? Na nimemaliza. Endeni utoe sadaka.